Dr. Athuman Yusuf Ngenya, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Ndugu waandishi wa habari wenzangu, kwa mara nyingine tunakutana tena leo katika ratiba yetu ya kila siku ya kupata taarifa kutoka kwenye taasisi zetu mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa Watanzania. Napenda kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnatupatia mpaka sasa. Taasisi ambazo tayari zimeshatoa taarifa, Watanzania wamepata fursa ya kujua nini ambacho serikali inakifanya kupitia kwenye taasisi zake mbalimbali, na hilo hasa ndio lilikuwa lengo letu. Na mimi niwashukuru tena ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari Tanzania kwa kutekeleza jukumu hili vizuri. Tutafanya hii hapa Dodoma, wakati huo huo tunaandaa mpango mwingine wa kuwa sasa tunakwenda kwenye maeneo mbalimbali ya miradi. Tunaliratibu hilo, litakapokuwa limekamilika tutakuwa tunakwenda pamoja na nyie, mtakuwa mnatangaza ama mnaandika jambo ambalo mnaliona. Sawa sawa, kitu kizuri. Aya, asante. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo tutakuwa na TBS, shirika letu la viwango la taifa, na wote mnafahamu mkurugenzi mkuu Dr. Ngenya akija hapa ataeleza vizuri. Hili ndio shirika linalobeba dhamana ya kuhakikisha bidhaa mbalimbali zinazokuja nchini zinakidhi viwango kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na hili ni moja kati ya majukumu muhimu ya serikali, kwamba Watanzania wasilishwe vyakula, wasipewe bidhaa ambazo ziko chini ya ubora, ambazo zinaathiri afya zao, ambazo zinawatia hasara ama ambazo zinaathiri mazingira yetu. Kwa hiyo jukumu hili limebebwa na Shirika la Viwango la Taifa TBS, na mkurugenzi mkuu Dr. Athuman Ngenya leo atakuwa tayari kuwaeleza nini shirika hili linafanya, lakini na lile jambo muhimu. Kumekuwa na maswali mengi ya waandishi wa habari wanataka kujua tofauti ya majukumu yanayotekelezwa na TBS na majukumu yanayotekelezwa na TMDA. Leo Dr. Ngenya atawaeleza yote hapa, mtajua wapi kipi ni kipi na namna gani na nyie katika ukusanyaji wenu wa taarifa muweze kupata hizo taarifa kutoka kwenye maeneo gani. Kwa hivyo Dr. Ngenya nikukaribishe, karibu sana Idara ya Habari Maelezo, na naomba sasa uzungumze na waandishi wa habari.
Asante sana ndugu mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa, waandishi wa habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyotangulia kuzungumza Bwana Msigwa hapa, jina langu ni Athumani Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Nitaanza na utangulizi kidogo ili tuweze kufahamu kuwa pamoja katika uanzishwaji wa shirika la viwango Tanzania TBS. Shirika la Viwango Tanzania TBS lilianzishwa kama moja ya juhudi za serikali katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya viwanda na biashara ili kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia sekta hizo mbili. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1975 kwa sheria ya bunge namba 3, shirika la viwango lilianzishwa kwa chini ya sheria ya bunge namba 3. Nilipewa kazi ya uratibu uandaaji wa viwango na kusimamia utekelezaji wake. Lakini ilipofika mwaka 2009 ilipewa meno zaidi ili iweze kutekeleza majukumu yake, na meno hayo ni kuangalia udhibiti wa ubora wa bidhaa, pamoja na ile ya kwanza uandaaji, usimamiaji wa uandaaji wa viwango na utekelezaji wake, lakini pia ikaongezewa jukumu ili kuweza kuwa na meno ya kuweza kusimamia hizo sheria. Ikawa ni tukapewa jukumu la udhibiti wa ubora wa bidhaa. Ilipofika mwaka juzi, wote mtukuwepo, 2019 tuliongezewa jukumu la usalama wa chakula na vipodozi. Jukumu hili la usalama wa chakula na vipodozi, kama mnafahamu ndugu waandishi wa habari, hapo awali lilikuwa likitekelezwa na iliyokuwa TFDA, Mamlaka ya Udhibiti Ubora wa Chakula na FDA na Vipodozi. Lakini chakula na vipodozi vilikuja huku kwetu na kule kukaendelea kubaki na udhibiti madawa vitendanishi na vifaa vinavyohusiana na masuala ya hospitali. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo hiyo ndiyo majukumu ya TBS yako hivyo, ni usalama wa chakula na vipodozi pamoja na kuangalia ubora wa bidhaa zote, lakini pia kubwa la msingi ni lile la kutengeneza au kusimamia utengenezwaji wa viwango vya kitaifa. Hiyo ndio hivyo. Sasa labda tuende katika sehemu ya pili ambayo ni katika kipindi hiki cha mwaka 2022/23 tumepanga kufanya nini? Kama shirika tuna mkakati wetu wa mipango, mpango mkakati. Mpango mkakati wetu unaanzia mwaka 21/22 mpaka 25/26. Katika mpango mkakati huo tuliopanga, tumehakikisha kwamba tunaangalia vizuri, tunaendana na mpango mkakati wa taifa, 5 Year Development Plan, mpango wa pili, tunahakikisha tunaendana nao vizuri, lakini pia tukaangalia na sekta, mipango ya kisekta, hasa sekta ya biashara na sekta ya wajasiriamali. Tukaangalia hizo sera zilizoko huko, tukatengeneza mpango wetu mkakati. Na katika mpango wetu mkakati katika kipindi hiki cha mwaka 2000 wa bajeti 22/23, mpango huu tumepanga kufanya yafuatayo. Kwanza tumepanga kutengeneza maabara. Kama mnavyofahamu sasa hivi shirika lina maabara sehemu moja tu na ni pale Ubungo TBS, lakini nchi imekuwa na shughuli zimepanuka sana za kiuchumi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza maabara katika kanda zetu, na kwa kuanzia tutaanza kutengeneza maabara hapa Dodoma kama makao makuu, na ujenzi huo tayari unaendelea kule Ndejengwa sasa hivi, na tukimaliza hapa tutaenda kutengeneza mji mwingine wa kimkakati ni Mwanza. Tunaenda taratibu. Kwa hiyo Dar es Salaam tunakuja Dodoma, Mwanza, tukitoka Mwanza tunaenda kutengeneza maabara Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda kutengeneza maabara Arusha. Hiyo ni makao makuu ya kanda. Tukitoka Arusha aidha sasa tutaenda Kigoma ama Mtwara kulingana na wakati huo mambo yakoje ya kibiashara. Kwa hiyo tuna mpango na nia tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za TBS karibu na wananchi. Sehemu kubwa yetu ya kazi, unajua kwamba katika kuangalia bidhaa lazima tunahitaji maabara kufanya testing, kupima vipimo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukisogeza huduma karibu na wananchi, muda utakuwa umepungua ule wa kusubiri majibu. Sasa hivi kwa mfano tu nitoe kwa mfano, kuna bakery iko mbali kabisa na Dar es Salaam, labda Bukoba. Inabidi ule mkate ili kuweza kupata nembo ya ubora utoke Bukoba uje paka Dar es Salaam. Hapo katikati huwezi kujua, unaweza ukachelewa, ukifika kule umeexpire, haufai tena. Kwa hiyo tuna mpango kupeleka hizo maabara, kuzisogeza karibu na wananchi ili kuweza kutoa huduma mapema na kwa haraka. Hiyo ni kwanza. Katika mpango huu tutatumia shilingi bilioni 9 na milioni 900. Bilioni 9 na milioni 900 kujenga maabara katika hizo kanda katika kipindi hiki. Katika sehemu ya pili katika kuendeleza kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri, tunapeleka huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa bora, tutatumia shilingi bilioni 2 na milioni 700, bilioni 2 na milioni 700 kuimarisha kanda zetu. Nafahamu tunazo kanda 7. Kanda ya kwanza ni Dar es Salaam, ni kanda ya mashariki, lakini tunao kanda ya kaskazini ambao makao makuu yako Arusha. Tuna kanda hapa Central, makao makuu ni hapa Dodoma, na meneja wetu tunaye wa Dodoma yuko hapa nami. Kanda nyingine tulionao ni kanda ya magharibi Kigoma, makao makuu. Tuna kanda ya nyanda za juu kusini, makao makuu ni Mbeya, na tuna kanda ya kusini ambao makao makuu ni Mtwara. Sasa hizi shilingi bilioni 2.7 katika kipindi hiki cha mkakati wa mwaka 22, 21, 22, 25, 26 tutahakikisha kwamba tunapeleka huduma huko au kuongeza nguvu katika hizo kanda, sio kanda tu, lakini pia na kuongeza nguvu katika mipaka. Bilioni 2.7 Na kwenye mipaka. Mipaka yetu tuna mipaka mingi kama mnafahamu. Tuna mipaka, kwa mfano tukienda kule kaskazini tuna mpaka wa Namanga, Holili na Tarakea. Tutapeleka vifaa huko na kuhakikisha kwamba tunao wafanyakazi wa kutosha ili waweze kuratibu bidhaa zinazoingia. Tuhakikishe bidhaa zinazoingia ziko na ubora wa kitaifa. Lakini pia tukienda kule Musoma tuna Sirari. Pale Sirari tuko TBS, tunahakikisha tunaimarisha pale. Tukitoka Sirari pamoja na Mtukula. Mtukula tupo pale, tutahakikisha tunaweka vifaa vya kutosha na wafanyakazi wa kutosha kuona kwamba bidhaa zinazoingia nchini ziko na ubora. Kuna Rusumo na Rusumo iko kule Ngara. Yes, Rusumo. Tukitoka Rusumo kuna kule kusini Mbeya pale mpaka na Zambia, Tunduma. Tunduma na kule kusini tena kule kuna na Kasumulo. Eneo zote hizo tutapeleka vifaa na kuhakikisha kuna wafanyakazi wa kutosha. Haitoshi, lakini pia tuna bandari. Bandari ni lango pia la kutokea na kuingilia. Tuna viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vya Kilimanjaro na Dar es Salaam International Airport, tutahakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha kuona kwamba bidhaa zote zinazoingia kupitia maeneo hayo ni zina ubora unaotakiwa. Bila kusahau kiwanja cha ndege cha Mwanza International Airport. Lakini kuna bandari zile ndogo ndogo bubu, zile ambazo tayari sasa hivi ni rasmi kama bandari ndogo ya Bagamoyo na bandari ndogo ya Mbweni. Tahakikisha pale wapo wafanyakazi na vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia ndani ya nchi zina ubora na isitumike nchi yetu kuingiza vifaa ambavyo havina ubora na si salama. Hapo tutatumia kama nilivyosema 2 billion 700 million shillings. Sehemu ya tatu tutatumia shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hii tutatumia kwenye kazi yetu ya msingi ya kusimamia utengenezaji wa viwango 630 vya kitaifa. Katika kipindi hicho tutatumia bilioni 1 na milioni 600 kutengeneza viwango 630 vya kitaifa, na viwango hivi vitatoka kutoka katika sekta mbalimbali kulingana na mahitaji. Nadhani mnanifahamu ukisema kulingana na mahitaji. Kwa mfano kama kuna bidhaa fulani haina viwango, basi tunahakikisha kwamba kiwango kinapatikana ili kwamba tuweze kufanya biashara. Maanake biashara na nchi za nje, huwezi kufanya biashara na nchi za nje kutoa bidhaa hapa kama haina viwango. Ni lazima hiyo bidhaa iwe na viwango ndio unaweza kupata soko la nje. Kwa hiyo tutapanua soko biashara kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwango vya bidhaa zote ambazo ni muhimu, tunauza nchi za nje na bidhaa nyingine za ndani tunazotumia wenyewe. Hapo tutatumia shilingi bilioni 1.6 au bilioni 1 na milioni 600. Lakini nini maana ya kutengeneza viwango, kuhakikisha kwamba viwango viwepo? Pia vinampa mlaji imani kwamba hii bidhaa ninayotumia aidha ni ya kula au ni ya ujenzi, kwamba ina viwango. Lakini pia tunaleta biashara shindanishi, competitive. Kwa mfano, kuna bidhaa ambayo fulani au kampuni fulani inatengeneza bidhaa ambayo imepitia, ina viwango, ina kila kitu, lakini kuna mwingine ambaye bidhaa kama hiyo haina viwango. Hapo hakuna uwiano, hakuna usawa katika biashara. Right? Kwa hiyo ili kuweka usawa katika biashara, lakini pia kuhakikisha mwananchi anatumia bidhaa ambayo iko bora na ana imani nayo, tutatumia shilingi bilioni 1 na milioni 600 kuhakikisha kwamba tuna viwango vyote vya kitaifa vinavyohitajika kwa bidhaa zote zilizoko nchini. Sehemu ya nne tutatumia shilingi bilioni 1.18 au bilioni 1 shilingi milioni 180 kuimarisha mifumo yetu ya ukaguzi wa bidhaa kabla hazijaingia nchini na ukaguzi wa bidhaa baada ya kuingia nchini. Kwa lugha ya kigeni tunaita PVOC au Pre-Verification of Conformity na DI au Destination Inspection. PVOC maana yake nini? Sisi tuna mawakala. Bidhaa nyingi kama mnavyofahamu, tuna bidhaa ambazo tunaingiza kutoka nchi za nje.
Sasa kwa kuwa kule hatuko na sisi tunataka kuhakikisha zile bidhaa zinazoingia nchini zina ubora wa kitaifa au wa kimataifa, ndio pale basi tunapo float tender, alafu tunampata taasisi nje ambayo itakagua bidhaa zetu zote kabla hazijaja huku. Sasa hivi tayari tunazo mashirika kama SGS au Intertek na nyingine za China CCIC inaitwa, yako huko duniani, ambayo bidhaa yote ikinunuliwa kutoka nchi fulani tumewagawa katika kanda, right? Kwa hiyo Intertek kwa mfano itakuwa na kanda ya Europa, watakuwa huko Europe kuhakikisha bidhaa yote inayokuja huku nchini inapita kule, wanaikagua kwanza kuhakikisha ina ubora wa Kitanzania au wa kimataifa kabla haijaja huku. Hiyo ndio tunaita pre-verification to conformity. Ni mfumo wa kuhakikisha kwamba usalama bidhaa zinazokuja nchini zina ubora tunaoutaka au unaokidhi matakwa yetu ya kitaifa. Lakini kuna zile bidhaa nyingine ambazo kutokana na umuhimu wa bidhaa tunazifanyia destination inspection. Yaani tunazifanyia inspection hapa hapa zikiingia kutoka aidha bandari ya Dar es Salaam au viwanja vya ndege vya kimataifa vile ambavyo nimevizungumza hapo awali kama Kilimanjaro, Dar es Salaam International Airport, Kilimanjaro na Mwanza Airport. Kwa hiyo pale tunafanya destination inspection kwa zile bidhaa ambazo tunaona kwamba hizi bidhaa ni nyeti, hatuwezi kumpa mtu mwingine kuzikagua huko nje. Lazima tuhakikishe sisi wenyewe kwamba hizi zimekidhi ubora viwango vya kitaifa. Kwa hiyo hiyo tunafanya destination inspection. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hii shilingi bilioni 1 milioni 180 zinaimarisha hiyo mifumo miwili ya PVOC na DI. Sehemu ya nne katika kipindi hicho pia tutatumia shilingi milioni 800 kuhakikisha kwamba tunafanya vifaa vyetu vya ugezi. Ugezi unaweza kuwa neno kidogo halifahamiki, lakini Kiingereza chake ugezi ni calibration. Tuna ka section au section ndani ya TBS ambayo inashughulika na kufanya ugezi wa vifaa vya aidha maabara au vifaa vya hospitali, vifaa vya kwenye viwanda. Vifaa vya hospitali kwa mfano thermometers, zile unapimwa joto, au zile microscope unavyoangalia wadudu wako, vile vinahitaji lazima kufanywa calibration kuhakikisha kwamba majibu yanayotoka ni majibu sahihi. Unapopimwa homa kwa mfano, una temperature inaonyesha degrees 32, je, ni kweli ni 32 au ni 30 au ni 19 au ni 40? Kwa hiyo tunafanyia ugezi, tunavicalibrate. Hiyo section tunao. Kwa hiyo hizi shilingi milioni 800 tutahakikisha kwamba vifaa vyetu vya kufanyia calibration au ugezi viko vinapatikana na viko imara na viko kwa idadi ya kutosha, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa huduma popote nchini, kwenye mahospitali hasa na kwenye viwanda, kuhakikisha kwamba kwa mfano mzani unaopima maziwa au zile zinazopima maziwa inatakiwa lita 1 au maji nusu lita, kwamba je, kweli ni nusu lita ile inayopimwa. Kwa hiyo vile vifaa vilivyoko viwandani tutahakikisha kwamba tunavifanyia ugezi kwa kuimarisha hiyo section yetu inayotoa hiyo huduma ya kufanya uhakiki wa vifaa hivyo. Tutatumia hizo shilingi milioni 800 ndani ya kipindi hiki. Lakini pia tutatumia shilingi milioni 881 kuimarisha mifumo ya kiutendaji. Mifumo ya kiutendaji ni vipi? Hivi karibuni, kama mlikuweko waandishi wa habari katika jengo hili, nadhani wingi ile nyingine, TBS ilipata ithibati na taasisi ya SADCAS iweze kuweza kufanya kutoa vyeti vya mifumo. Hivi vyeti vya mifumo nini? Nadhani mnafahamu kuna ISO. Kwa mfano unaenda katika taasisi unakuta kwamba hii taasisi shughuli zake zimetolewa ithibati na ISO 9001. Maana yake nini? Ni kwamba mifumo inayotoa ya kutoa huduma pale iko safi kabisa, huduma zinazotoka iko standardized, kwamba huduma kama hiyo ukienda popote duniani ambao umepewa ithibati hiyo ya ISO 9001, basi ni huduma utapata safi za aina moja. Na kama vile standard ni ile standard, lakini standard hizi ni kwa upande wa huduma, Mifumo ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tutatumia shilingi milioni 881 kuhakikisha kwamba section yetu ya kutoa ile inayotoa ithbati au inayoweza kuthibitisha mifumo ya ubora iko safi na ina vijana ambao wako well trained kuweza kutoa huduma. So far toka tumepata hiyo ithibati tumeshaweza kutoa vyeti vya ubora kwa mashirika kadhaa hasa yaliyoko kwenye mbuga za wanyama hizi. Lakini tutoe nafasi hii pia kwa taasisi nyingine, whether taasisi ya elimu, hata maelezo TBS tunaweza tukawafanyia ukapata ile ISO 9001 tunaotoa hiyo mafunzo ya aina hiyo. Hapo as I said, tutatumia shilingi milioni 581. Lakini pia tutatumia shilingi milioni 261 kuimarisha shughuli ya usajili wa chakula na vipodozi. Awali nilisema kwamba usalama wa chakula na vipodozi ulihamishwa kutoka iliyokuwa TFDA umekuja TBS. Sasa TBS hapo awali ilikuwa tunaangalia kwenye chakula na vipodozi tu, tulikuwa tunashughulika na ubora tu, lakini usalama wake ilikuwa huko TMD au TFDA. Sasa usalama uko huko. Kwa hiyo sasa hivi tunashughulika chakula na vipodozi, usalama na ubora. Kwa hiyo tutatumia shilingi milioni 281 kuhakikisha kwamba usajili wa bidhaa hizo unafanyika bila kuchelewesha. Sasa hivi inawezekana kuna delays kidogo katika kufanya registration, kusajili bidhaa za chakula na vipodozi kwa sababu hatujaimarisha sana, lakini tumeona tutumie shilingi milioni 281 kuhakikisha kwamba usajili wa chakula na vipodozi unafanyika kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Hayo ndio tutakayoyafanya katika kipindi hiki. Lakini pia nichukue nafasi hii kueleza kwamba hayo yote tunafanya kuhakikisha kwamba tunawezesha biashara inawezeshwa, nchi inafunguka. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kibiashara. Kwa hiyo lazima tuendene naye. Hatuwezi yeye anafungua biashara alafu sisi ambao tunawezesha biashara tuko nyuma. Wawekezaji wanakuja, wanapata ucheleweshaji wa kuthibitisha bidhaa zao, hii haiendani. Kwa hiyo tunafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya mama, kuhakikisha kwamba hakuna ucheleweshaji na tunawezesha biashara zote kama inavyotakiwa. Nichukue nafasi hii, leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Huu ni mwezi ambao siku wiki tatu zijazo tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Mimi tayari nimejiandaa kwa hilo. Nichukue nafasi hii na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote mjiandae tarehe 23 mwezi huu tuhesabiwe, kwani kuhesabiwa kuna saidia katika kuleta maendeleo. Idadi ukiijua ya watu wako ulionao na ni watu wa aina gani, wa umri gani, ni wazee kama mimi au vijana, basi utapanga vizuri mipangilio yako na kuweza kuhakikisha kwamba nchi inapata maendeleo. Asanteni.
Asante sana dokta. Asante sana dokta kwa maelezo mazuri. Natumaini waandishi wameelewa na Watanzania wanaofuatilia kwa njia ya mitandao watakuwa wameelewa, lakini kama una swali usisite kulitoa. Karibu. Najitambulisha, unatokea chombo gani na unauliza swali lako. Karibu.
Asante sana. Naitwa Davis Magari kutoka Tanzania Daima na Magari Global.
Sauti.
Siku za nyuma, mkurugenzi, mlikuwa naomba serikali muongeze wafanyakazi.
Ndio.
Sasa sio ombi lenu limekubaliwa, mmeongeza wangapi?
Asante. Naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania. Swali langu ni kuhusiana na mikakati ambayo umezungumza kwamba hivi sasa mna ile mikakati ya kuhakikisha hizi kanda zinajengewa maabara na kuhakikisha mnadhibiti pengine hata bidhaa zinazoingia. Ukataja mfano Mipaka, umetaja Sirari, lakini Tanzania ni kubwa sana. Naona kuna baadhi ya mipaka hujahitaja, kwa mfano Shirati na kwingineko. Katika hiyo mipaka ambayo hamjaitaja, mna mikakati gani kuhakikisha na yenyewe inaingizwa katika huu mpango ili kuweza kudhibiti ubora wa bidhaa mbalimbali zinazokuwa zinaingia kutoka katika nchi jirani na vitu kama hivyo? Asante.
Naitwa Daniel Mkate, naandikia East Africa TV. TBS imekuwa ikilalamikiwa sana na waagizaji magari hususani pale yanapofika bandarini kwamba gari sio zuri, halina viwango vya kutosha, lakini baadaye linaruhusiwa baada ya chochote kitu kutembea. Na serikali iliagiza kijengwe kituo kwa ajili ya ukaguzi wa magari hapa nchini. Je, imefikia katika hatua gani mpaka hivi sasa?
Tupate Sharon alafu tutamalizia na wewe ajibu hayo alafu tutaendelea na
Naitwa Sharon Saua, natokea magazeti ya Mwananchi Communication. Swali langu la kwanza, nataka kujua toka mwanze utaratibu wa kukagua magari nje ya nchi, mmekagua magari mangapi na problem iko wapi? Alafu swali lingine nataka kujua pia hii mipaka bubu, sijui bubu, vichochoro bubu vinaathirije ukaguzi wa bidhaa? Alafu nataka kujua pia mnadhibitije ubora wa bidhaa zinazouzwa kwa njia ya mtandao?
wa mwisho.
Naitwa Danson Kaijage, niko Raia Mwema gazeti na Mwanahalisi Online. Mimi ni swali langu ni moja tu. Kwa watu wanaohusika na masuala ya lishe, hususan kwa upande wa watoto, walalamikia masuala ya maziwa kwamba maziwa si bora kwa maana ya watoto wadogo, lakini kuna kina mama na watu wengine wanawapa watoto maziwa kabla ya ule umri wa kuanza kunywa maziwa, yaani kabla yani ile miezi 6. Sasa katika ukaguzi wa ubora, nyinyi mna vigezo gani ambavyo nyinyi mnakubali hayo maziwa kutoka nje yaingie kwa ajili ya watoto, lakini watu ambao wanahusika na masuala ya lishe wanaona kwao si salama? Ni kigezo gani mnakitumia?
Asante kwa maswali mazuri. Niende kwanza kwa mwandishi aliyeuliza kuhusu mipaka ya Shirati, ile mipaka ambayo hatukuitaja. Tunafanya mikakati gani? Ni kweli nchi yetu ni kubwa sana, na kwa lugha ya kigeni wanasema iko very porous, iko wazi sana. Ukiangalia hata bahari kutoka mfano Tanga mpaka Mtwara, wote ni pako wazi. Mtu anaweza kuja na bidhaa akaingia popote pale. Hilo ni kweli. Hata huko iliyoko inland ya mipaka kwenye ya ardhini nayo kuko wazi sana. Hilo ni moja kati ya changamoto ambayo tuko nayo. Sasa katika changamoto hii tuna of course katika vile sehemu ambazo ziko rasmi, mipaka iliyoko rasmi yote TBS tupo. Nasema rasmi vipi? Mipaka iliyoko rasmi ni ile mipaka ambapo TRA wapo, immigration wapo. Sasa kila palipo na TRA na immigration basi TBS ipo. Inakuwa ni vigumu, kwa mfano kuna vichochoro ni vingi, upeleke TBS peke yake, usalama wa huo mfanyakazi itakuwa nadhani humtakii mema. Lakini tunajitahidi kufanya kitu inaitwa doria katika mipaka yetu. Kwa mfano tukiwa pale Namanga, from time to time taasisi zote pamoja na vyombo vya usalama tunafanya doria yale maeneo, doria kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa zinazoingia kupitia maeneo. Lakini kubwa ndio lilofanya pia nalo ni kutoa elimu kwa wakazi wa maeneo hayo. Tunao programu kamili TBS, kila baada ya muda fulani tunapita katika maeneo hayo kutoa elimu, kuambia kuweza kuelimisha nini ubaya wa kupitisha bidhaa katika sehemu ambazo sio rasmi. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo. Lakini pia katika hilo hilo tumeimarisha sana kitengo chetu cha kufanya Kuangalia bidhaa zikiwa sokoni. Tuna kitengo maalum ile DCE
Enforcement
enforcement, kitengo cha enforcement na surveillance kipo, ambapo tunapita katika maduka na mitaa kuhakikisha kwamba bidhaa zote zilizopo, hata kama imepita kichochoroni, tunaiangalia inakidhi ubora.
na surveillance.
Kama haikidhi ubora, basi tunazikusanya. Nadhani mara nyingi mshasikia katika vyombo vya habari kwamba tumekusanya bidhaa kadhaa ambazo aidha zimepitwa na wakati au hazina ubora na kuziteketeza. Swali jingine ilikuwa ni kuhusu magari kwamba hayana viwango, lakini mwandishi muuliza swali hili alinichanganya kidogo kwamba hawana viwango halafu linapita, right? Halafu huyo huyo ambaye gari lake halina viwango linapita analalamika.
Analalamika linazuiwa, anasema halina viwango, lakini kama kuna namna ambayo inatumika pale, labda rushwa, ili baadaye kuruhusu yani.
Okay.
Kwa hiyo akishatoa hata kama ina viwango litaruhusiwa linatoka.
Sasa serikali yetu ni sikivu sana, jibu la hilo ni sikivu sana. Yamesikia hayo malalamiko na kuyafanyia kazi. Na kufanyia kazi ni vipi? Ni pale ilipokuja TBS ikamwambia sasa, kuanzia sasa fanyeni taratibu muhakikishe kwamba magari yanakaguliwa huko huko. Na tayari tulishatekeleza hilo. Kwa mfano sasa hivi magari mengi zaidi ya 90% ya magari yaliyotumika yanayoingia nchini yanatoka Japani. Kuanzia tarehe 20 mwezi uliopita, mwezi wa 7, sasa magari yanakaguliwa huko huko Japani. Na hii imekuja kwa sababu ya malalamiko kama hayo unayozungumza ya watu, right? Nilivyosema serikali ni sikivu, mkizungumza huko pembeni inachukua, inatekeleza. Hii ndiyo serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia ni sikivu. Kwa hiyo sasa hivi magari yote yanayotoka Japani na nchi nyingine yanakaguliwa huko huko yaliko. Bado tunatenda, tunamalizia yale magari sehemu, nisema kama 97 yanatoka Japani, lakini kuna 3% ambayo yanatoka nchi nyingine. Kwa hiyo hayo nayo inafanywa kazi ile tenda tayari, na karibu tutapata kampuni ambazo zitatusaidia kufanya kazi hiyo Uingereza, Dubai, Malaysia na Indonesia huko na kwingineko duniani. Lakini kama itatokea kwamba kuna gari imetoka nchi ambayo hakuna kampuni au wakala wa TBS wa kukagua hilo gari, tunacho kituo pale bandarini, tutalifanyia ukaguzi pale na kuweza kuhakikisha kwamba linakidhi ubora unaotakiwa. Utaratibu nje, nadhani hili la bandari bubu tayari nishalijibu. Sharon, ndio hiyo uliuliza?
Inaathirije
Kuathiri
ukaguzi wa bidhaa?
ukaguzi. Okay. Kuathiri ukaguzi wa bidhaa sijalipata vizuri. Au tunaathirije ukaguzi wa bidhaa? Ukaguzi wa bidhaa, tunafanya ukaguzi wa bidhaa mama. Tukizikuta bidhaa ambazo hazijakidhi viwango tunazichukua na kuziharibu. Lakini kama wewe ni mfanya biashara umeingiza bidhaa zako, kuna iko mbili. Aidha tunakwambia zirudishe zilikotoka, au kama umeshindwa basi kwa gharama zako tunakwambia tupe pesa, tunaharibu zile bidhaa. So ndio hiyo. Sasa kuathiri ukaguzi wa bidhaa labda inaathiri muda tu wetu tu sasa, vinginevyo sijui nimelijibu. Nyingine ni Raia Mwema kuhusu lishe, maziwa na kwamba si salama. Bidhaa ya maziwa ya kina mama particularly uliozungumza, tunafanya karibu sana sisi na watu wa lishe, na nyingi zimekuja kwa njia ya misaada na nyingi tumezikataa kwa sababu hazikidhi viwango vyetu. Bidhaa zote hasa vituo, kuna mashirika yote yanaita NGO au non-government organization, yanakuja na barua kutaka kuingiza maziwa kwa ajili ya vituo vya yatima. Kuna watoto wadogo kule wanakuja na bidhaa za maziwa yale madukani yale, no problem. Yakiingia lazima tunayafanyia udhibiti. Unaleta sampuli kwanza, inaingia maabara kabla hujaleta mzigo mkubwa, tunakwambia okay, hii inafaa, hii haifai.
Lakini tunafanya karibu sana na ile Tume ya Lishe kuhakikisha kwamba kila kitu, na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba maziwa haya yanakidhi viwango. Lakini kama inakuja kama zile misaada mara mbili au tatu nne katika mwaka huu tumesharudisha, tunaambia hapana, haya hayafai, rudisha huko huko, msilete haya maziwa. Kwa hiyo tuko imara, tuko wazi na tuko macho kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu ili wakue waje wawe raia wema wenye nguvu na waweza kuitumikia nchi yetu vizuri. Mwanahabari mmoja aliuliza ni tani ngapi za bidhaa zisizokidhi viwango ambazo tumeharibu mpaka sasa. Swali ni zuri, lakini kwa sababu ni data hiyo statistics, nisingependa kudanganya. Naomba unipe muda, nitaweza kuwasiliana na makao makuu kujua hasa ni tani ngapi, maanake kila siku au kila mwezi tunaharibu. Sasa ni vigumu kuweza kurekodi, lakini kwa kuwa data zipo nitakupa hizo data muda mwafaka. Swala la vipodozi, Dorini Alois, vipodozi bado vipo, mnavitumia, tunafanya nini? Ni swala gumu, lakini linawezekana kama kukiwa na ushirikiano kati yetu wananchi pamoja na TBS. Hivi vipodozi kama mnavyofahamu vinaingia katika njia tofauti. Wakati mwingine yameshakamatwa magari ambayo yamepeleka kwa mfano dizeli nchi jirani. Sasa katika zile compartment za dizeli wakati wa kurudi wanaweka vipodozi huko, tunakuja vinatumika huko. Ni ngumu kidogo, lakini inawezekana. Lakini inawezekana kwa ushirikiano na wananchi. Kwa nini vipodozi vipo bado? Ni kwamba lazima kuna watumiaji, na ndio maana vipo, haviondoki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, kwa kuwa vipodozi vingi vinatumika na ndugu zangu kina dada na kina mama, hebu mwache kutumia vipodozi ili tuepukane na hii shughuli. Mkiweza nyinyi na wanaume kama wapo wachache wakina papa, basi tuache. Tuache ili tusaidiane. Kuacha kwenu ni njia moja ya kusaidiana na TBS na taifa kwa ujumla kuhakikisha kwamba hii biashara haramu ya vitu tulivyopiga marufuku havitumiki hapa. Vinasaidia afya zetu tusipotumia, na kama tukiwa na afya nzuri basi tutakuweza kulijenga taifa letu vizuri. Kwa hiyo hilo ni seme hivyo, ni wito, ni juhudi kati yetu na sisi na wito kwetu wote kwa ujumla, tuache kutumia vipodozi ambavyo tumepiga marufuku na vinajulikana. Hata ukienda katika mtandao wetu wa TBS tumeviorodhesha pale kwamba vya aina hii havitakiwi. Biashara mtandao. Biashara mtandao ni nayo pia ni issue, kwa sababu mtu anakaa peke yake chumbani, anaagiza, analetewa. Lakini vile ambavyo vinapita pale airport, tukikifahamu, tukikigundua, tunakizuia, hatukuruhusu. Lakini vingine vinapita kwa disguise. Mtu analeta kwa mfano kofia, lakini ndani kuna vitu vingine. Unajua hivi vitu hivi ni shida kidogo, hasa akijua kwamba hiki kifaa hakitakikani hapa, anatumia kila njia. Lakini nasi kila siku tunajaribu kutafuta mbinu au kugundua kuja na mbinu mpya nasi ya kuweza kutusaidia kuweza kuzuia vitu kama hivi. Tunaendelea kukaa na taasisi nyingine ili kuweza kuona tunadhibiti vizuri vipi hivi biashara mtandao. Kwa kweli bado hatujapata njia nzuri sana, lakini kiri hiyo, lakini haina maana kwamba tumeacha, hapana. Tunawasiliana na taasisi nyingine ili tuweze kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazokuja nchini zina ubora. Lakini hili pia nao ni wito kwa wewe unayeagiza bidhaa kwa njia ya mtandao, ambao unajua bidhaa hii haitakiwi, ina madhara kwako au kwa wanadamu, basi tushirikiane kuhakikisha kwamba haingii hapa nchini. Swala la TMDA na TBS nimelijibu, lakini hukuni bado anataka tuendelee kulijibu. TMDA, TBS, zamani kulikuwa na taasisi inaitwa TFDA na sasa hivi kuna TMDA. Sasa katika TFDA chakula na vipodozi vimeondolewa, vimekuja TBS. Kwa hiyo chakula na vipodozi viko huku, kule kumebaki vifaa vya hospitali na dawa na madawa na vitendanishi au reagent za kihospitali ndio ziko kule. Kwa hiyo hakuna maingiliano, mwingiliano haupo kabisa. Kama ni chakula na vipodozi huku, Kama ni madawa kule. Kwa hiyo madawa ambayo yamepitwa na wakati au madawa ambayo hayafai, pia wenzetu wana confiscate au wanakamata na kuyaharibu. Na ndio maana unakuta kule tunaharibu, huku tunaharibu. Kule yanaharibiwa madawa yasiyofaa, huku tunaharibu chakula hakifai au kimepitwa na wakati au hakina viwango vya kitaifa. Sakina, umeuliza kuhusu vinasaba. Ni kweli mwaka jana, yes, au mwanzoni mwaka huu, mwaka jana tulipata shughuli hiyo ya kuweka mafuta vinasaba. Mafuta ya diesel, petroli na mafuta ya taa au fuel oils, yeah? Yanawekwa vinasaba ni yale tu mafuta ambayo yanatumika hapa nchini, sio yanayotoka nje ya transit. Na nafanya hivyo tunasaidia serikali kupitia TRA kuweza kukusanya kodi yake vizuri. Tusipoweka kinasaba, ina maana kwamba TRA itashindwa kukusanya, taifa litakosa kodi yake vizuri kutoka kwenye mafuta haya. Kwa hiyo tunasaidiana nao kuhakikisha kwamba nchi kupitia TRA inakusanya kodi yake vizuri. Hiyo ndio nia kubwa ya hii kazi ya kufanya kuweka vinasaba. Sasa tunaendelea kuweka vinasaba na kazi hiyo toka tumeifanya hadi leo imefanyika kwa mafanikio makubwa sana, kiasi ambacho hakuna mafuta ambayo, sidhani kama kuna magari ukuta imesimama kwa sababu mafuta ni mabovu. Hapana. Gari yote utakaole sasa hivi njiani limesimama ni kwa sababu ya mechanical issues, lakini sio petroli au dizeli. Hii maana yake ni kwamba TBS inafanya shughuli yake vizuri kama inavyotarajiwa. Mwingine alikuwa nani? Kama kuna swali mmelisahau.
Dodoma ujenzi.
Ujenzi wa Dodoma. Ujenzi wa Dodoma unaendelea vizuri. Sorry, unaendelea vizuri sana. Nadhani umefika sasa hivi pasenti kama haraka haraka naweza kusema 20%. Tumeanza mwaka huu. Tayari tushaweka foundation, nguzo zishasimama, tunaendelea mbele zaidi. Nadhani kwa kawaida tulipanga nadhani kufikia 2021, 22, 23, 2 years, miaka miwili itakuwa limekamilika ili jengo. Kwa hiyo miaka miwili ijayo tutakuwa na maabara hapa, kwa hiyo shughuli za kupima zitakuwa zinafanyika hapa, mikoa ya jirani hapa, Shinyanga, Mwanza, hata Kigoma itakuwa sampuli zinakuja hapa. Tutakuwa tumepunguza ule muda wa wafanya biashara kusubiri majibu ya maabara. Asante.
Kuna swali langu la pili.
Kuna swali umelisahau.
Lipi hili? Nikumbushe.
Naambia zile adhabu mlizosema yes.
Adhabu, yes. Yeah.
Na huyu hapa ameuliza swali la mmeongezewa wafanyakazi wangapi kiutendaji?
Yeah. Idadi ya wafanyakazi so far tulioongezewa, tuseme katika kipindi hiki cha mwaka huu juzi juzi tumepata wafanyakazi tumeongezewa, nitakwambia namba usikushtue, wafanyakazi 7 kama sio 6, lakini kuna wafanyakazi zaidi ya 50 ambao tunahamisha. Kuna kuhama kwa wafanyakazi siku hizi. Mfano wewe uko Maelezo leo unataka kuja TBS, kama kumekupendeza unaandika barua na mimi nikisupport pale, unakuja unaingia hivi. Kwa hiyo kuna wafanyakazi kama 100 tayari katika kipindi cha mwaka huu ambao wamehama kwa njia hiyo, lakini kuna wapya kama kati ya 7 na 10 ambao tumepata mwaka huu. Kwa hiyo wanaendelea kuja. Tunashirikiana na Wizara ya Utumishi, tunaendelea kupata wafanyakazi kila siku. Na adhabu. Adhabu umedai kwamba haitoshi ya kurudisha na kuharibu. Inawezekana ni kweli, lakini mpaka sasa hivi hatujapata bidhaa ambayo imeleta athari kubwa kiasi hicho. Kumbuka hao wanaoingiza bidhaa hizo ni wananchi kama wewe ambao ni waganga njaa, right? Mtu anatafuta na chakula na watoto wake. So tunaangalia pande zote mbili. Kwa mfano tukimwambia rudisha au tukichoma, hiyo pekee ni adhabu kubwa sana. Mtu mwenye mtaji wa shilingi kama milioni 2-3 utakuwa umemaliza kabisa. Sasa zaidi ya hivyo umwambie kwamba nakupeleka jela, tutakuwa tumevunja ile spirit ya watu kufanya biashara kabisa. Sababu tunavunja, tunapita kwa njia ya kawaida, usipite huku vichochoroni na uje na bidhaa ambayo inakidhi viwango. Tunaanza hivyo. Lakini kwa wale wakubwa hatujatokea kubwa kwamba wameleta bidhaa ambayo imeathiri wananchi kiasi cha kuleta madhara, haijatokea hivyo. Lakini na wala hatuombi iwe hivyo, ni bidhaa tu ambazo hazina viwango au zimepitwa na wakati, basi tunaziharibu pale pale na kumweka kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Asante.
Karibu msemaji mkuu wa serikali, naona maswali yameisha kwa leo,
Asante.
uweze kuhitimisha ngwe hii.
Asante sana Dr. Athumani Ngenya kwa wasilisho zuri kuhusiana na kazi za TBS. Bila shaka ndugu zangu waandishi wa habari mmejua sasa TBS inafanya nini, na Watanzania ambao wanafuatilia mkutano huu nao watakuwa wamejua TBS inafanya nini. Maanake wengi tulikuwa tuna uelewa mdogo, au sio, kuhusu TBS, na hii sasa lakini muhimu hapa ni kwamba hili ni shirika letu ambalo serikali imeamua uamuzi wa tangu mwaka 1975, sawa, na mabadiliko yaliyofanyika katika sheria mwaka hadi mwaka, kwamba tuwe na chombo ambacho kitadhibiti ubora wa bidhaa ambazo Watanzania wanazitumia. Na jambo muhimu hapa ni kwamba hili ndilo shirika letu ambalo linahakikisha bidhaa zinazokuja kwa Watanzania zinakidhi viwango vya ubora vilivyokubalika. Amesema mkurugenzi mkuu hapa viwango vya kitaifa, lakini pia tunaangalia na ithibati zingine ili ikiwezekana basi tuvuke tuwe na viwango vya hali ya juu zaidi vinavyotambulika duniani. Sasa wengi wameuliza hapa kuhusu udhibiti. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na TBS, lakini nataka ndugu zangu waandishi wa habari mtambue kwamba nchi yetu inavyo vyombo vingine ambavyo vinashirikiana na TBS katika udhibiti. Kwa hivyo usije ukaona hakuna afisa wa TBS kwenye mpaka ukadhani basi hapo ni pa kujipitia tu kienyeji. Polisi watakukamata na hatua zitachukuliwa, TBS watakuja watakukuta, na kwa mujibu wa sheria hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu pengine mpaka fulani maafisa wa TBS hawapo basi hicho ndio kichochoro sasa cha kupitisha kila kitu. Na wao wenyewe wanaofanya uvunjaji huu wa sheria wanajua kwamba wakipita huko huwa wanakutana na nini. Kwa hivyo jamani, tuko vizuri, tunaendelea kupambana. Watakuwepo ambao wana penya penya, na ndio maana mkurugenzi mkuu hapa anasema kuna ukaguzi unaofanywa wakati wa kuingia bidhaa huko zinakotoka, wakati wa kuingia, lakini zikiwa sokoni. Kwa hiyo ukipenya penya huko ukija sokoni tutazikuta. Lengo ni kuhakikisha Watanzania wapo salama. Sawa sawa jamani, tumeelewana? Basi mimi niwashukuru sana, kwa kuja leo kwenye mkutano wetu huu. Tutawajulisha mkutano unaofuata, na niendelee kuwashukuru waandishi wa habari kwa jinsi tunavyoendelea kushirikiana. Mkurugenzi mkuu, asante sana na karibu tena Idara ya Habari Maelezo.
Nakushukuru. Asante.
Asanteni sana.